Umoja wa Mataifa na washirika wake nchini Tanzania wanajitahidi kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Malengo 17 yaliyounganishwa yanayoshughulikia changamoto kuu za maendeleo zinazowakabili watu mbalimbali ikiwemo Tanzania. Mpango wa maendeleo endelevu ni wito wa kimataifa wa kuchukua hatua wa kukomesha umasikini, upatikanaji wa haki kwa wote, kulinda mazingira ya dunia na hali ya hewa, pamoja na kuhakikisha watu kila mahali ulimwenguni wanaweza kufurahia amani na ustawi wa maisha yao. Kwa kuliona hilo, taasisi ya LSF imekuja na mradi wa upatikanaji wa haki visiwani Zanzibar ambao umejikita kuwawezesha wadau wa sheria kuhakikisha wanatoa msaada wa upatikanaji wa haki mbalimbali katika jamii. Jumuiya ya wasaidizi wa sheria wilaya ya Mkoani wamejikita kwenye lengo la maendeleo endelevu la kimataifa namba 6 ambalo ni maji safi na salama kwa kila mtu, katika kuhakikisha wanatetea upatikanaji wa maji safi na salama. Jumuiya hiyo imejitolea na kuunga mkono malengo hayo kwa kujikita katika utafutaji wa huduma hiyo muhimu kwa kila kiumbe hai hapa ulimwenguni, kwani maji ni uhai. LSSF wameungana na wananchi wa kijiji cha Kinyasini Mkoani na kufanikiwa kuondoa changamoto ya muda mrefu ambayo ilikuwa inawakabili wananchi ya ukosefu wa maji safi na salama katika kijiji hicho, jambo ambalo limewakwaza na kukwamisha maendeleo yao.
Shida tulikuwa na dhiki ya maji kubwa, tulikuwa twenda mabondeni, milima, tabu, dhiki, watoto wahangaika, hawajui wapi tupate maji.
Shida yetu ya maji ilikuwa, shida yetu kusema la ukweli, ilikuwa ni ziki. Ni ziki mno, kwa sababu tulikuwa twachota maji ni mbali wa masafa kama meli 2 mpaka 3. Kwa hiyo ilikuwa ni masafa hayo, ilikuwa tuna usumbufu ya watoto kutoka alfajiri twafuata maji hayo. Saa 9 ya usiku tuamshana twafuata maji. Na hivyo ukiakuta kisimani hayapo tena. Kwa hiyo amekuwa washamaliza na kwa sasa inakuwa tunakwenda sehemu tofauti tofauti. Kuna sehemu inaitwa Popo, Mvumokiti, Kiguuni.
Zamani tulikuwa tuna shida kidogo ya maji. Ilikuwa hatupati maji kama ilivyo. Kwa hiyo ilikuwa mtaani maji hayatoshi.
Kutokana na shida na changamoto ya ukosefu wa maji safi Kinyasini, jamii hiyo ikapata mwarobaini wa kuondoa tatizo hilo kama wanavyoelezea.
Akiwa tuna mwongozi wetu Mwalimu Nasoro Hakimu aliitisha kikao kwa wanakijiji wote, akazungumzia kwamba kutokana na shida ya maji tuliokuwa nayo, yeye anataka kufuatilia aweze kupata mfadhili ili tuweze kuchimba kisima kuweza kuondosha hili tatizo la maji. Akatafuta mfadhili mpaka alipompata, akaitisha kikao, akaambia wanakijiji wote, wanakijiji kwa umoja wao wakakubaliana, wakawekwa kikao katika makubaliano yao wale. Kwa hiyo mfadhili akaja akaangalia sehemu ya kuchimba kisima, kikachimbwa, tukaweza kupata maji hadi hii leo.
Wenzetu wasaidizi wa sheria si haba, alhamdulillah, wametusaidia, wameingia chakachoni na wakapata msaada wa kutoka kwa watu binafsi, wametusaidia, tumepata tenki la maji la tusaidia majumbani.
Kwa hakika wanakinyasini kwa sasa wanazungumzia mradi huo wa maji kuwa umekuja kumtua mama ndoo kichwani na kuwafanya wananchi hao wafurahie ujio wa huduma hiyo muhimu kwa binadamu.
Maji tuna tangu tupate kisima chetu hichi, tunapata maji muda wowote, sio wenyewe tu maji ya kutokana na shida ya maji, lakini sasa hivi tunafua, tunakoga, tunafanya mambo yetu kwa time, hatuendi visimani, tunapata maji moja kwa moja ndani.
Pungua sana sana. Mahitaji yetu tunapata, tuna kila kitu, hata watoto wanaenda shule kwa wakati kwa sababu maji yanakuwa yapo majumbani. Na sisi wafanyakazi tuna uhakika wa kuwa tuna maji ndani ya nyumba. Sasa inakuwa shida nyingi zimeondoka.
Maji kwa sasa alhamdulillah rabbil alamin twapata vizuri. Maji ya kutosha, twatumia vya kutosha majumbani pamoja na watoto wetu na wageni wetu watakaotokea pia wafaidika na maji tulionayo.
Licha ya uwepo wa maji ya uhakika kisimani ambayo yanatosheleza katika kijiji cha Kinyasini na vijiji jirani, lakini bado kunajitokeza changamoto ya udogo wa tenki ya kuhifadhia maji, kwani tenki hiyo ina ujazo wa lita 500.
ambayo haitoshelezi kwa ugawaji wa maji katika kijiji hicho. Hapa wito unatolewa.
Kwa hiyo tunapata maji kwa urahisi, isipokuwa changamoto yetu ni kubwa ni kuwa tunaomba tuongezee yani tenki letu bado ni dogo, halihimili maji kupata vijiji wote kusambaza, inakuwa inamaliza mara moja.
Je, mradi huo una maana gani kwa wananchi? Fundi ambaye amesimamia ujenzi huo anaeleza faida na kutoa rai bora juu ya kuongeza upatikanaji maji ya kutosha na ya uhakika kwa jamii ya Kinyasini na vijiji jirani.
Mradi huu maana yake ni kupunguza makali ya maji kutokana na maji ya zawa yanakuwa yanakuja kwa zamu, na wakati mwingine zawa wanakuwa wameharibikiwa, wao wana save kwa kujisaidia kwenye kisima chao wenyewe wao. Umepunguza makali kama asilimia 45, kwa sababu mradi huu tatizo lake kubwa kwa sasa hivi ni ukosefu wa tenki, kwa sababu tenki lao ni dogo, ni lita 5,000. Just wawe na lita 15,000, just wapate la lita 10,000 sasa hivi au mawili ya lita 5,000 ili achawanye kijiji fulani, kwa sababu hapa Kinyasini wenyewe ina matawi matatu, laini hizi zimegawika sehemu tatu, yapatikane matangi matatu. Tangi moja litakwenda chini Kinyasini ya chini, tangi moja litakwenda Kinyasini ya juu, tangi moja litakwenda Kinyasini ya katikati. Watu wa Kinyasini wanashukuru sana, wanashukuru kutokana na sasa hivi kwamba kama umeme umetokea kuzima, wanapata kwenye pampo yao, kama wanakuwa wameyastoa maji wanagawana. Kama tuseme pampo ya zawa imeharibika, wanawasha pampo yao, wanajisaidia. Kwa kweli umesaidia sana mradi huu.
Kipi kiliwasukuma wasaidizi wa sheria kutatua changamoto hiyo?
Unajua sisi kama wasaidizi wa sheria tuna kazi ya kupitia katika sheria tofauti kutoa masuala ya elimu. Na siku ambayo tulifika maeneo ya Kinyasini, pamoja na kutoa elimu huko, changamoto ambayo tuliiona kubwa ilikuwa ni tatizo la maji. Wananchi waliibua hiyo changamoto, sisi tuliwaitikia tukaambia tutalichukua na tutalifanyia kazi. Na taban siku ikafika, Mungu bariki, nikakutana na wafadhili wa maji. Kuna kijana mmoja yuko Oman ambaye kapitia shule ya Uweleni, nikazungumza naye, basi akaja akatoa ufadhili wa kutuchimbia hichi kisima ambacho nimekikalia hapa. Baada ya kuchimbua kisima hichi, hapo mwanzo tulikuwa ni kisima cha ndoo tu, ili wananchi angalau wajifariji baada ya kukosa maji ya zao, angalau waje hapa wachote maji kwa kisima kama kawaida wajitwike.
Mradi huu kwa sasa unawanufaisha zaidi ya watu 200 wa shehia hiyo. Na hapa wasaidizi wa sheria mkoani wanasema bado wataendelea kushirikiana na wananchi ili kuendelea kuongeza wigo wa upatikanaji wa haki na ustawi bora kwa jamii.
Saa hizi karibu watu 210 wanafaidika na huu mradi. Unajua Pemba sisi uzazi wetu hakuna uzazi wa mpango sana huko. Kiasi watu 200 wanafaidika na mradi hivi sasa, lakini wastani wa mradi huu ukikamilika karibu watu 450 wangeweza kufaidika na mradi huu. Tumepeleka kilio chetu, wameweza kutusikia na wametuambia tufanye budget, na tumefanya budget, tumeshaituma. Tunategemea utakapotiki mradi tutaweza kuongeza tenki moja la lita 5,000 kama hili hapa, ambalo litatanua wigo kidogo kwa masuala ya maji. Lakini pia hapa nilipokaa kisima unakiona, katika bajeti hiyo tumesema angalau tupate uzio ambao wa kuizunguka ili eneo ili lipate hifadhi zaidi. Kama unavyoona ng'ombe wanapita pita, lakini wananchi wanaweza kuja hapa, lakini pakuwa pana uzio hapa itakuwa si rahisi watu kuingia ingia kiholela, pengine wakaja wakafanya hujuma katika hichi kisima.
Mradi huu ni mafanikio makubwa kwa wananchi kutokana na juhudi za wasaidizi wa sheria kwa kusaidiana na wadau wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi kutatua kero hiyo. Hivyo wito na rai imetolewa kuulinda mradi huu.
Kubwa wananchi wenzangu, ninachowasihi kwamba tuaminiane na tushirikiane na tufungamane sisi wote, kwa sababu mradi ni wetu. Tuendelee kusaidiana, tuendelee kuulea na wala tusivunjike moyo juu ya swala lolote. Mshikamano wetu na umoja wetu ndio ambao utapeleka mbele huu mradi wetu.
Inzari kwa wananchi ni kukitunza kisima na kuyatunza maji kumwagika kiholela, na wanapoambiwa michango, sababu huu mradi sasa hivi ni wao, Hauko tena kwenye huyo mfadhili, ni wao. Wakiambua kuna michango fulani, wananchi wawe tayari kuchangia ili kustore kama kumepasuka pipe, kumeharibika pampo, tunataka umeme, wananchi wawe tayari kujichangia hilo swala.
Ipo haja kwa jamii kuendelea kuungana kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma katika upatikanaji wa haki, kwani binadamu wote hapa ulimwenguni wana haki sawa.